Tuna jambo linalohusu ukatili kwa mkoa wa Njombe. Swala la ukatili dhidi ya watoto kwa mwezi Novemba mpaka tarehe ya leo kumekuwa na matukio 33 ambayo yameripotiwa. Na pia katika kuhakikisha jambo hili haliendelei, tumeweza kuwakamata watu watatu ambao wamewafanya ukatili kwa watoto. Na jambo lenyewe lina sababu ambazo sio za msingi, naweza nikasema hivyo. Mfano, mama mmoja Ludewa. Mama huyu ameweza kumwadhibu mtoto wa umri wa miaka 5 kwa kosa ambalo anadai walilala usiku, mlango mtoto wa miaka 5 hajaufunga vizuri, eti ndio sababu ya kumchomachoma moto. Na hii adhabu ya kuchomachoma moto si adhabu ambayo ina faida sana sana, ni udhalilishaji wa mtoto. Na mwingine ameweza kumwadhibu mtoto wa miaka 10. Ili tukio limetokea Ihanga hapa hapa kwetu Njombe. Amemwadhibu mtoto huyu kwa kumchoma kwa kutumia shoti ya umeme iliyosababishwa na betri ya sola. Kisa na mkasa, anamtuhumu mtoto huyu kuwa yeye huwa anarina asali katika mizinga yake ambayo ameiweka kwenye msitu wa kupandwa, kitu ambacho hiyo pia si sababu. Ukiangalia umri wa mtoto na mizinga ilivyo mikubwa, tunasema huo ni ukatili. Kuna jambo lingine tena, mtoto mmoja amefanyiwa ukatili na mama yake baada ya kuonekana kuwa mtoto huyu, ili tukio limetokea Nyombo, hapa ni Njombe. Mtoto ameonekana akiwa anazurura zurura, yeye mtoto ana miaka 6 na mwenzake ana miaka 4. Sasa wanaambiwa kwa nini hawashindi nyumbani? Hilo ndio kosa ambalo mama amewachoma watoto wake, na hawa watoto wamewachoma vibaya sana. Na matokeo yake hawa watoto wako hospitalini, wametibiwa na wanaendelea vizuri. Wazazi wao ama watu waliofanyia hivi wako mikononi mwa jeshi la polisi.